Najisikia vizuri.
Kipi
Alafu nafurahi kuweza kukutana na watu mbalimbali, kuweza kujuana na watu mbalimbali, kujifunza mambo mengi, kujifunza tabia tofauti kwa watu tofauti tofauti. Kwa hiyo ni kitu ambacho nafurahi na pia nasikia huzuni kwa sababu tunaachana nao, na hiyo ndio siku yetu ya mwisho kwa hapa Bagamoyo kwa ajili ya semina hii.
Kipi ambacho hutosahau katika semina hii?
Ambacho sitasahau ni mafundisho ambayo tumeweza kufundishwa, na kitu kingine marafiki ambao nimeweza kuwatengeneza nikiwa katika semina hii.
Unajisikiaje baada ya kuachana na watu karibia 100 na ambao umezoeana nao?
Kwa kweli sometimes najisikia vibaya kwa sababu nishazoea, ila ndio hivyo maisha, tutafanyaje sasa? Inabidi tuachane ili tukafanye vitu vingine.
Wewe unafikiri semina hii ingekuwa inaandaliwa kwa muda gani labda?
Hata kwa kila miezi, labda miezi mitatu minne hivi, ndio tunaletewa hizi semina. So zinatuelimisha.
Unatoa wito gani kwa walioandaa semina hii?
Kwa kweli nawashukuru sana, pia naomba waendelee kujitoa kwa moyo huu kwa sababu ni nafsi ya somo. Kuna masomo wanafundisha na wanafanya vitu vizuri. Kwa hiyo nilikuwa naomba wajitahidi mara moja, kwa sababu kama wanafanya kila mwaka basi wangefanya hata kila baada ya miezi 6, miezi 3. Waendelee na moyo huo wa kujitoa kwa sababu ni kitu kizuri.
Mimi ningependa sema angeka kama wangekuwa wanatembea kama wiki 2 hivi au wiki moja na siku 2 ili kwa sababu tupate kuelewa zaidi.
Najisikia vizuri kwamba semina imeisha kwa sababu nimeweza kujifunza vitu vingi kwa hii wiki moja tuliokaa hapa, na pia kwa vile nilivyojifunza nitajitahidi kwenda kuwafundisha na wale ambao hawajajifunza au hawajaweza kupata fursa ya kuja sehemu kama Bagamoyo.
Umeondoka na kitu gani kikubwa katika semina hii?
Nimeondoka na kuongezeka kwa imani, pia kujua jinsi ya kusali sala vizuri ili Mungu akuweze kusikiliza, na pia kutoa msamaha kwa wale watu waliokukosea.
Nzuri sana tena najipongeza mimi mwenyewe binafsi kutokana na ile ambayo nilifanya, kwa sababu siku 5 ni nyingi na lazima uwe umetoka na kitu. Kwa hiyo nimeweza kusoma mambo mengi na nimepata vitu vingi sana binafsi, na ninashukuru sana kutokana na kwamba kabla sijaja sikuwa na kama ambavyo nilivyo sasa hivi. Unajua assumption nyingi sana watu wanatoka nyumbani katika mazingira tofauti. Kwa hiyo this time now nimekuja na ndani ya siku 5 nimejifunza vitu vingi ambavyo kwa hakika naweza kusema kwamba sio vya kuvielezea dakika hizi mbili ambazo na kwa ninaonekana.
Kwa kuwasikia vijana hawa, basi tunahitimisha kwa kusema kuwa
Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, kuna marafiki wengi hapa duniani, lakini Yesu ndiye rafiki wa kweli.